Wapendwa taifa la Mungu, nawakaribisha katika tafakari fupi ya neno la Mungu leo tarehe 3 Disemba mwaka 2022, Jumamosi, katika juma la kwanza la Majilio mwaka A wa Kanisa, kanisa likiadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco Xaveri Padri. Dhamira kuu katika masomo yetu leo ni kuhusu Mungu, kwamba Mungu ndiye anayeita watumishi na kuwatuma. Masomo yetu, somo la kwanza inatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 aya 19 hadi 21 na aya 23 hadi 26. Na Injili takatifu kutoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 9 aya 35 hadi sura ya 10 aya ya kwanza na aya ya 6 hadi ya 8. Karibu kusikiliza somo la Injili. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaambia, afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, ujumbe wa Mungu leo unatuasa kumwomba Mungu ili aite watendakazi katika shamba lake. Kuwa kwetu hapa duniani ni kwa neema ya Mungu. Yeye ndiye Bwana mwenye shamba ambaye ametuweka sisi hapa duniani si kwa matakwa yetu bali kwa mapenzi yake. Na nasi kama mbegu ambazo zinapandwa katika shamba la Bwana, tunapaswa kumrudishia yeye sifa na utukufu kwa kadri ambavyo anaendelea kutujalia tuweze kuishi kwa maelekezo yake na tupate kuzaa matunda na matunda yetu yapate kukaa. Katika Injili takatifu Bwana wetu Yesu Kristo leo anatuhimiza kumwomba Mungu aongeze watendakazi katika shamba lake, watendakazi ambao wataifanya kazi yake. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kufanya utumwa wake hapa duniani akitangaza Injili na kuweza kuwaponya wagonjwa na kuutangaza ufalme wa mbinguni hapa duniani. Na akawaachia kazi hiyo mitume wake kuendeleza kazi hiyo. Na leo anatuasa kuendelea kumuomba Mungu aendelee kuwaita watu kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Mbegu ya miito mitakatifu inapandwa na Mungu katika mioyo ya watu ambao amewaita, watu ambao amewachagua. Hivyo basi tukimwomba Mungu leo anaweza kuongeza watendakazi katika shamba lake. Kanisa la Mungu linafananishwa na kundi la kondoo. Kondoo ambao wanahitaji mchungaji ambaye anaweza kuwaelekeza. Na hivyo basi Nabii Isaya katika somo la kwanza leo ametukumbusha hilo kwamba Mungu anawaita na atatoa walimu ambao hao watatuelekeza njia. Anasema kwamba kwa masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura 30 aya ya 21. Hivyo ndugu, tukiendelea na tafakari katika kipindi hiki cha Majilio, tunaposubiri ujio wake Masia Bwana wetu Yesu Kristo, tuendelee kumwomba Mungu aendelee kuita wachungaji ambao watafuata mfano wa Kristo aliye mwalimu mkuu, ambaye alikuwa na huruma kwa watu na kuweza kuwahubiria neno. Hivyo aite wachungaji ambao watafuata mfano wa Kristo kuweza kuwahurumia watu na kutangaza neno lake. Akitafakari sehemu hii ya Injili takatifu, Mtakatifu Yohane Chrysostom alisema kuwa alijiuliza kwanza swali ambalo kutoka kwenye maneno ya Kristo kwamba watendakazi ni wachache. Akajiuliza, je, watendakazi hao wachache ni kina nani? Akasema kuwa bila shaka ni wale mitume 12 ambao Bwana wetu Yesu Kristo tayari alikuwa amewaita na ambao alikuwa anawafundisha. Lakini tunaona baada ya kusema hivyo Bwana wetu Yesu Kristo anawatuma mitume wale wale 12. Ni wazi Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na wafuasi wengi, lakini aliwatuma wale mitume 12 tu kuweza kutenda kazi hiyo, pamoja na kwamba walikuwa ni wachache. Kwa hivyo basi, kumbe Bwana wetu Yesu Kristo hakuamini katika idadi tu ya watendakazi wale, lakini katika nguvu ambayo wanakuwa nayo. Na hivyo anapowatuma wale mitume 12 aliwapa nguvu ya kuitenda kazi yao kwa uaminifu. Kwa hivyo basi tuendelee kumwomba Mungu ili wale ambao anawaita kwa kazi yake waweze kuwa na kuifanya kazi hiyo kwa uaminifu, waweze kuutangaza ufalme wake, sio kwa wingi wa idadi tu, lakini katika ari yao katika kufanya utume wao. Mtakatifu Francisco Xaveri ambaye leo tunaadhimisha kumbukumbu yake, ni mfano hai wa watu ambao walifanya kazi ya utume wao kwa ari kubwa na kuwaongoa wengi katika mataifa ya India na mataifa mengine ya mashariki ya mbali, huko China na Japani na nchi nyinginezo huko, akawahubiria watu kwa ari kubwa na kuwaongoa watu wengi. Kwa hivyo basi tuendelee kuomba Mungu tupate watendakazi wenye ari hiyo kama alivyokuwa Mtakatifu Francisco Xaveri. Kwa upande mwingine, pamoja na maombi ambayo tunayatoa kwa Mungu, familia zetu ziwe kitalu cha kulea miito mitakatifu. Wazazi wawalee watoto katika njia ile iwapasayo watoto wa Mungu, ili kutoka kwa hao basi tuweze kupata Wakristo wema. Kwani Mtakatifu Agustino aliwahi kusema kwamba mchungaji mwema anazaliwa kutoka kwenye kondoo walio wema. Kwa hivyo kutoka katika malezi ya watoto ambao ni Wakristo wema ndivyo tutaweza kupata wachungaji wema katika kundi la Bwana. Zaidi ya hayo, itakuwa ni ajabu sana kuomba kwamba Bwana aongeze watendakazi huku tukishindwa kuwasaidia na wao katika kutekeleza kazi hiyo ya Mungu. Hivyo tunapaswa tuwaombee wale walioitika mwito huo wa Mungu na tuwasaidie katika kutekeleza kwa uaminifu utume wanaokabidhiwa na Bwana. Tusiwe kikwazo au kizuizi katika utume wao. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alisema kwamba majaribu hayana budi kuja, lakini ole wake anayeyasababisha. Anasema ingekuwa ni heri afungiwe jiwe la kusagia shingoni na kutupa baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Rejea Injili ya Luka sura ya 17 aya ya kwanza. Kwa hivyo basi, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, tukifuata maelekezo ya walimu hao, yaani watendakazi ambao Bwana Mungu mwenyewe anawaita, tutaweza kupata mafanikio katika shughuli zetu, na nchi itaweza kutolea mazao ya kutosha, naye Mungu atatubariki na kutuponya majeraha yetu. Watendakazi katika shamba la Bwana watatupeleka kwa Kristo ambaye ndiye jua la haki, ndiye mwanga wa kuweza kutuongoza katika maisha yetu. Mtakatifu Francisco Xaveri alisema kwamba mamilioni ya watu wangeweza kuongoka kama kungekuwa na wahubiri wengi ambao wangejali zaidi roho za watu kama Kristo alivyofanya na si mambo yao binafsi. Hivyo basi leo kwa maombezi ya Mtakatifu Francisco Xaveri aliye mwombezi na msimamizi wa misionari, tuwaombee wote walioitwa kwa namna ya pekee katika kazi ya kutangaza ufalme wa mbinguni, ili wazidi kufanya kazi hiyo kwa majitoleo na huruma kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Francis Tesha, frateri wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, anayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.